Jubilei ingekuja kila baada ya miaka 50. Ukisikia jubilei maana yake ni miaka 50. Hiyo ndio jubilei. Ukiwa ndani ya jubilei, halo, haki yako itakuja kwako. Ndani ya jubilei hakuna dhuluma. Oh my God. Dunia imejaa dhuluma. Ati ndani ya jubilei atakaye kudhulumu ana kesi kubwa sana na Mungu aliyekupa jubilei. Leo umedhulumika, umedhulumiwa afya, umedhulumiwa maendeleo, umedhulumiwa akili, umedhulumiwa ufahamu, sasa umedhulumiwa mambo mengi. By the way, maisha yako yamedhulumiwa kwa kila nyanja, kuna dhuluma. Mwaka wa jubilei ukiingia, dhuluma lazima ishughulikiwe. Mtu mmoja alitaka kumdhulumu Yakobo, akaambia, ulipanga kunidhulumu mara kadhaa, umenibadilisha mishahara mara 10, mishahara yangu nachenjisha tu, mimi nakutizama tu. Safari hii Bwana kanipa akina maarifa na Mungu wa baba yangu amekukemea usiku wa leo. Uitaka kuondoa mikono mitupu, siondoki mikono mitupu, na kaa ndani ya jubilei. Haleluya, haleluya. Wanaofikiri kudhulumu hawataweza, please. Ndani ya jubilei ulikuwa unakosa, unaomba, si unasali unakosa, unapiga dua unakosa. Ndani ya jubilei haki yako inakuja juu yako. Ndani ya jubilei unafanikiwa, ndoto zako zinatimia ndani ya jubilei. Lakini wako wapi watu? Una mipango gani ya maisha? By the way, dada, kaka, kijana, baba, mama, what is your dreams? What are you dreaming now? Future yako umeipangeje? Ndani ya jubilei, haleluya, ndoto zako zinatimia, mipango yako inatimia. Hapa wala usiseme oh, miaka ni mingi sana, sasa nimezeeka, uzee umekuja. Never. Jubilei ikiingia unafanywa upya upate kumiliki.